Okay, sasa leo tupo kwa majambazi, wakamuiba huyu mtoto, wakamuiba chapchapu, wakasema fungua mlango, wakamuweka sasa kwenye buti la nyuma. Alafu alikuwa na mama mzazi. Mama mzazi alipokuja akamkosa mtoto wake, akaanza kuuliza, jamani, hamjaona mtoto wangu hapa? Hamjaona mtoto wangu? Kifaranga changu kilikuwa hapa. Wakasema wewe, sisi unatuuliza ili iweje? Tunakaa na wewe unatuuliza, jamani, mtoto wangu alikuwa hapa. Akasema wewe mama, usituchezee sisi, sisi hatujui mtoto wako yuko wapi. Jamani mwanangu, jamani mwanangu yuko wapi mwanangu mimi jamani. Akaanza kuhanyahanya sasa, huyu mama anamtafuta mtoto wake. Alikuwa anasema jamani, mimi mtoto wangu nyinyi ndio mmemchukua. Wewe, sisi tumchukue mtoto wako ili iweje? Mtoto wako amekimbilia kule, amekimbilia nyuma ya nyumba kule, nenda kule usituulize ulize sisi. Yule mama akatoka mpera mpera, sasa anakimbia, anaenda anaita mtoto wake, anamuita kwa jina lake. Wakasema huyu tumeshamaliza kazi. Sikia, huwa tunaondoka na huyu mtoto, huyu mtoto tunaondoka naye, tumemteka tukamuuze tupate pesa. Sasa washikaji walipoingia kwenye gari kule mbele, katoto kakafungua mlango wa nyuma kakatoka, gari ikaondoka. Wakajua sasa umembeba huyu mtoto. Kakaanza kuuliza mama yangu yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Kakaanza kuhanyahanya, kana kimbia kimbia, mama ndo huyu hapana, shutula mpole mpole, jamani mwanangu mimi. Akakutana na huyu mshikaji, blaza, samani samani blaza, naomba unisaidie, mwanangu mmoja ameibiwa na watu, nimewauliza wanasema amepitia huku, hivi ni kweli? Akasema sasa wewe unaulizia mtoto wako halafu unanipamia pamia, nisamee mimi, nisamee mimi, nishachanganyikiwa akili yangu, nimeibiwa mtoto wangu mimi, sielewi. Mtoto wangu wa kiume alikuwa anaelekea shuleni, amekabwa na maharamia, nisaidie nimpate. Wewe nikusaidie umpate, unanilipa shilingi ngapi? Baba, mimi sina pesa, sina pesa ya kukulipa hata kidogo, naomba unisaidie nimpate mwanangu. Sasa mshikaji akaendelea kumsikiliza taratibu, anamsikiliza anavyoongea. Jamani, mimi mwanangu mimi amechukuliwa na watu, mimi sielewi maskini. Akasema wewe, hapa ni mjini, natakiwa uwe makini na watoto wadogo. Mtoto wako umemwacha wapi? Umemwacha wapi? Yaani ndio hivyo, nilikuwa nampeleka shule, sasa nashangaa tu hayupo, amechukuliwa na watu, na wauliza wanasema amepita huku. Wewe angalia, hapa mjini kuna watu wengi sana wanaiba watoto. Kuwa makini, kuwa makini. Basi ngoja tuone episode ya pili itakuwaje. Walianza kufuatilia sasa huyu mtoto, tuone je watampata.